Wamekukataa, hata kama jamaa zako wamekukataa, Mungu ako upande wako. Mungu ako pamoja na wewe. Na Bwana akiwa pamoja na wewe, ni nini itakuwa kinyume chako? Mungu akiwa upande wako, ni nani atakuwa kinyume chako? Bwana asifiwe sana. Mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wanayemtumikia nani? Bwana. Haleluya. Bwana kama ako upande wako inatosha. Mwambia mtu Bwana kama ako upande wako inatosha. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. The man's situation looked hopeless. Hali ya huyu mtu ilikuwa kukosa matumaini, ilikuwa ni ya kukosa matumaini. Bwana asifiwe sana. Your situation may look hopeless, but don't worry. God is with you. Bwana asifiwe sana. Narudia tena nikisema ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, ako pamoja na wewe. Your situation may look hopeless, but no matter how trapped you feel in your infirmities, God can minister to your deepest need. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hali yako inaweza kuonekana kukosa tumaini, lakini haijalishi unajisikia umenaswa kiasi gani katika udhaifu ama magonjwa yako, Mungu anaweza kukuhudumia mahitaji yako ya ndani kabisa, ya ndani kabisa. Mungu anaweza kukuhudumia mahitaji yako ya ndani kabisa. Haijalishi umenaswa namna gani. Unajua wakati mwingine hali huwa inanasa watu kiwango mpaka unaona, hey, hapa ninaweza toka kweli, mpaka unakuwa na maswali. Bwana asifiwe sana. Inafika mahali unakuwa na maswali. Hata huyu mtu katika birika alikuwa na maswali, nitatokaje hapa na sina mtu? Bwana asifiwe sana. Nafikiri sasa hata alikuwa amesukuma, amen, amesukuma blame kwa wanadamu, kwa watu, maana aoni mtu yeyote anakuja kumwangalia, aoni rafiki yeyote wa karibu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kugonjeka na ukakosa mtu wa karibu. Bwana asifiwe sana. Hata wakati huo Mungu anaweza kukuhudumia hitaji lako la ndani. Wakati mtu amekosekana wa kusimama katika pengo kwa ajili ya hali yako, Mungu ana uwezo ya kukuhudumia hitaji lako la ndani. Unajua kuna mahitaji mengine ambaye hujaambia mtu. Kuna mahitaji mengine hata saa zingine hata huwezi kushare na wanadamu. Inafika mahali mpaka unashinda sasa kushare ama kushiriki na watu. Hata unaweza kushindwa kushiriki na wanani wako na watu wa karibu na wewe. Haleluya. Lakini Mungu anaweza kukuhudumia hitaji hilo la ndani. Bwana asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Mtu huyu ambaye alikuwa amepoza kwa miaka 38, maana ugonjwa wake ulikuwa ni ugonjwa wa kupoza. Na unajua ugonjwa wa kupoza ukilazwa mahali mpaka utolewe hapo. Kama hakuna mtu atakutoa hapo, mvua ikija itakunyeshea, upepo ikipiga itakupiga pale pale, mpaka utolewe pale uwekwe kando. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu jamaa amelala pale kwa miaka hiyo yote bila kuwa na mtu wa kumsaidia. Lakini Mungu akamsaidia hiyo hitaji. Haleluya. Yesu akaja siku moja akamsaidia hiyo hitaji. Don't let problems or hardship cause you lose hope. Kuna wale wanapata, kuna wengine hawapati. Usikubali Shida ama tatizo ama hali ngumu ikusababishe kukosa tumaini katika maisha yako. Unajua shida na hali ngumu katika maisha ndio pekee ambayo inaweza sababisha imani ya mtu ishuke chini, inaweza sababisha tumaini lako likafa. Maana umepitia mpaka unaona sasa hakuna njia ya kutokezea. Lakini Biblia inatupatia kila kitu, ya kwamba kila kitu ina milango ya kutokezea. Hata majaribu ulio nayo ina milango ya kutokezea. Shida ulio nayo si za kukuua, si za kukumaliza, ina milango ya kutokezea. Nasema ina milango ya kukutokezea. Shida tulizo nazo, matatizo tulizo nazo, ile mambo magumu ambayo tunayopitia katika maisha yetu, elewe kwamba ina milango ya kutokezea. Mungu atafungua milango ya kutokea kwako. Kwa hiyo matatizo, hata ungekuwa umepigia Yesu makofi. Mungu atafungua milango ya kutokezea. Unajua unaweza kaa ndani ya shida, lakini siku moja Mungu akiwa juu mbinguni akateremka, akakufungulia milango na ukatoka katika hiyo shida, watu watakushangaa. Watu watashangaa kwa ajili ya maisha yako. Watu watashangaa, maadui wako watashangaa, watasema ametokaje, watasema amepitia wapi, watasema milango ilitokezea wapi. Maana walipokutendea na wakafunga hiyo milango, walitarajia ya kwamba kuna mtu awezaye fungwa mlango. Lakini mimi nimekuja kusema Mungu ambaye tuko nayo, hakuna milango ambaye inamshinda kufungua. Ana uwezo ya kufungua milango yote iliyofungwa na wachawi, iliyofungwa na maadui, iliyofungwa na wafugaji wa mapepo, iliyofungwa na watu ambaye hawakupendi. God will open a way where there is no way for you. Bwana asifiwe sana. Itafunguka milango tu. Unajua kazi tulio nayo kubwa kwa hii injili ni kutekeleza maeneo ya imani yetu. Kazi tulio nayo kubwa ni kutekeleza tu. Wewe simamisha tu imani yako na tumaini, usikaje, usiache ikufe. Maana sasa hivi nitakuambia tumaini ni nini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa nini tumesema hivyo? Hope operates in the future tense. It presents to you what is to come, but which is sure to come. Mungu si unisaidie nimalize haraka. Hope operates in future tense. It presents to you what is to come, but which is sure to come. Hallelujah. Tumaini hufanya kazi katika wakati ujao. Linakuonyesha yale yatakayokuja, lakini yale yaliyo ya hakika kuja, yaliyo ya hakika ku. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba Abrahamu wakati ambapo astahili kuwa na tumaini akawa na tumaini. Maana maisha yake ilikuwa imefika mwisho. Kwa maana tumaini ni kwa mambo ambayo tunayatarajia yako mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Na haya mambo yana hakika ya kwamba yatakuja na yatakuwa yako. Kama ni baraka itakuwa ni yako. Kama ni ushindi itakuwa ni wako. Bwana asifiwe. Kama ni Mungu kukuinua utainuliwa tu. Bwana asifiwe sana. Tumaini limebeba baraka zetu. Kwa hivyo tusikose tumaini. Tumaini ni kitu ambacho mtu hastahili kukosa, unless huwa umekufa katika maisha yako.
Kwa hivyo huyu mtu alikuwa amekosa tumaini kabisa. Haleluya. Hope is the anchor of life. Tumaini ni nanga ya maisha. Ndio maisha yako iendelee kusimama, ndio maisha yako iendelee kusonga. Tumaini ni nanga. Ni kama vile meli ikitua pale baharini, pale docks, na iteremshwe nanga chini, haiondokange hapo. Inasimama mpaka wakati nanga itatolewa, ndio itaondoka tena. Sasa tumaini naye ina uwezo ya kutusimamisha kiwango hicho hata katika msukosuko wa nini? Wa bahari. Katika msukosuko wa mambo katika maisha tunasimama imara. Kwa hivyo tumaini ni nanga ya maisha yetu, inatusimamisha, inatufanya tunakuwa stable. Bwana asifiwe sana. Bahari inakuja inapiga, mawimbi inakuja inapiga, lakini kwa sababu unayo nanga ambayo ni tumaini, unabaki ukiwa umesimama. Haleluya! Unabaki ukiwa umesimama. Nimekuja kusema na mtu mahali hapa, baki ukiwa umesimama, licha ya kwamba mawimbi yatakuja, maji mengi yatakuja.